Uwezo hawana kivipi wakati kuna
Isipokuwa
Sasa wamefanikiwaje?
B zililetwa?
narudia tena, narudia tena, narudia tena, Young Africans hautaki, mimi sitaki kuamini kwamba eti ofa ya bilioni 1 ilikuwa haitoshi kwa Mzize au bilioni 2.
B zililetwa.
Yanga walikuwa wana room ya kukataa hizo ofa kwa sababu mkataba wa Mzize hauelekezi kwamba eti ikija ofa bilioni 1 2 niuzwe. Kungekuwa na release clause kwenye mkataba wa Mzize hata ya milioni 800 tu, Mzize angekuwa tayari amekwenda.
Haya.
Yanga walichokifanya wao ni kutambua kumpata mchezaji kama Mzize kwa sasa ni ngumu. Tunambakishaje? Tumwite, tukae naye, tuzungumze naye. Na inawezekana viongozi wa Yanga wamemwambia Mzize ukweli kwamba bwana wewe, hata ukasema kweli uondoke Yanga leo, maisha yako nje ya Tanzania kisoka hayatakuwa marefu, kwa sababu una vitu vingi umevimisi huko nyuma ambavyo vinatakiwa kuingia kwenye maisha yako ya mpira.
Kwa nini?
Mzize leo hii unajua, yes, unajua kwa nini Mzize leo hii kuna muda anawakera mashabiki wa Yanga au Taifa Stars alitukera mechi ya Morocco, alikosa goli la wazi.
Kwenye misingi ya mpira
Kuna some basics Mzize hana, yani hiyo lazima ukubali, lakini ana talent, ana juhudi. Hivi vitu viwili vinatosha kocha kumpa nafasi Mzize, na ndio maana aliaminiwa tangu za Nabi, kwa sababu Nabi alimuona talanta anayo, ana juhudi.
anaweza kukua.
Mzize ana juhudi sana, anajitahidi sana kufanya jitihada. Hivi vitu vinampromise mwalimu. She yupo Cristiano Ronaldo, yuko Ibrahimovic. Hawa watu wawili tu nimekupa mfano. Yuko mwingine nani? Nafikiri kuna wafanya biashara, watu wengi wanakwambia talent is not enough. Kipaji pekee hakitoshi.
Hakitoshi.
Mimi nataka kuamini mtaani, hata kwenye ligi kuna baadhi ya washambuliaji wazawa wana vipaji kuliko Mzize, wamepita kwenye basics kuliko Mzize. Mzize ana juhudi kuliko wao, ndio maana amedrive force ya kukua kuwa pale leo. Hivyo naamini klabu zetu za Yanga au let's say kipaji cha Ajibu kikubwa kuliko cha Mzize, mimi naamini hivyo, ila Mzize ana juhudi, anapambania kipaji chake kuliko Ibrahim Ajibu.
Hata kipaji cha Ajibu angekuwa ana juhudi kama ya Mzize.
Sitaki kumjaji Ajibu, lakini inawezekana kwa sababu kila mmoja ana historia yake ya maisha inayomforce kufanya hivi ambavyo anavifanya. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuamini ni kwamba sababu pekee iliyowafanya Yanga wasimuuze Mzize sio kwamba Waarabu walikuwa hawana hela ya kulipa Yanga. Yanga walitambua kupata mchezaji kama Mzize ni jambo gumu, na wote tutakubaliana, tangu ameondoka John Raphael Bocco kwenye charts kule juu, hatukuwahi kupata mshambuliaji mwingine mzawa ambaye amekuwa na consistency.
Bwana,
Mimi Mzize.
Sawa.